Shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada. Allahu alladhi khalaqakum, ndio. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Sawa. Unaweza ukasikia mtu anasoma hivyo kama tulivyoona, lakini mwingine anaweza kusoma Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhu'fan wa shayba, badala ya fataha ya dhadi. Kwa wanaofuatilia elimu ya visomo wenyewe wanaita ilmu alqiraat. Sawa. Ima unaweza kusoma dhu'fi au dha, usije ukamsikia mtu huko anasoma kinyume na vile ulivyozoea wewe. Sawa. Imam Hafsi na Hamza wao wanasoma kwa fataha dha, watu wawili tu, lakini wengi wao waliobaki wanasoma kwa dhuf. Tafsiri inabaki kuwa ni ile ile. Tumeelewa na tafsiri itabaki hiyo hiyo tutakayoiona mbele. Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa kadhalika kanu yufakuna. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'thi fahadha yaumul ba'thi walakinnakum kuntum la ta'lamuna. Sawa. Aya. Leo tukiendelea na Sura yetu Suratul Rum tutaondokea aya ya 40 ya 54, ndio eh? Nayo Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutuonyesha ukubwa wake katika mipango na kazi zake. Leo amerudi katika maumbile yetu sasa na mwenendo wetu wa kimaisha. Amekuja na kitu dakiki kabisa ambacho pia baada ya kukisoma unaweza ukamuuliza mtu, hebu niambie nani mwingine ana uwezo wa kufanya hilo? Nani? Anasema Allahu, Mwenyezi Mungu. Na kwa faida yenu, anapotumia Mwenyezi Mungu lafdhul jalala hii Allah, wenyewe nakwambia ndio ismul a'zam. Kuna baadhi wanachuoni wanasema ismul a'zam ni Allah, majina mengine yote ya Mwenyezi Mungu yanabaki kuwa ni sifa, lakini jina lake ni Allah. Sasa yanayokuja ni sifa zake. Kwa hiyo ni nini? Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ana jina El-A'zam, akiombwa kwa jina hilo hujibu. Wengine wanakuambia hii Allah. Tumeelewa naye? Wataalamu wanaita lafdhul jalala, lafdhul, tamko la utukufu. Kuna wengine wamekwenda mbali zaidi, hawataki aitwe zaidi ya neno hilo Allah. Hawa tena watakuwa wanasumbua kidogo. Kuna watu sasa hivi wanakuambia usimuite Mwenyezi Mungu, muite Allah. Wengine wanakuambia usimuite Mungu, muite Allah. Sasa hii ni mikazo isiyokuwa na maana eh? Allah litabaki ni tamko la utukufu lililokuja kwa lugha ya Kiarabu. Sasa sisi tuna lugha zetu za Kindengereko, tunapotaka kulitafsiri Kindengereko ndio hivyo tena, Mungu, Mlungu, Mwenyezi Mungu, Mola, Kirangi, Mlungu, Mulungu, Kiruguru, Mola, Mola, Mulungu, ndio tunafasiri. Lakini ninachotaka kukisema si hicho. Kikubwa ninachotaka kukisema ndugu zangu, ukiona imekuja katika Qur'ani Allah, ujue hapo Mwenyezi Mungu anasisitiza. Kaacha majina mengine yote 98, akija na neno Allah, basi ujue hapo anakuja kimungu Mungu hasa, kwamba tolea macho hapo anasema nini. Tumeelewa na? Alikuwa anaweza kusema rabbukumul ladhi khalaqakum au al-khaliqu alladhi khalaqakum au al-quddusu alladhi khalaqakum, majina mengi tu, al-jabbaru alladhi khalaqakum, al-mannanu, kaacha yote kaja Allah. Sawa eh? Ile unaitumia katika lafdhu, katika matamko ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Umeona eh? Msifuturu huko bado tunatoa mfano tu, maana kuna watu saizi washakuwa na maembe yao, washamenya, washatia chumvi, wanasikilizia mlio tu, analo hapa kashalisha chumvi na pilipili ile. Au hapana, isije ikakukuta kama yule alo futuru kwa mlio wa simu yake. Kwa Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi, kwa khitabu kabisa. Allahu alladhi, hapa anaongea na binadamu. Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni.
Kisha anaeleza kitu kinaitwa atwar, yani njia ya makuzi endelevu katika maumbile. Anakuja kutaja miili yetu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin au dhu'fin, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni kutokana na udhaifu. Udhaifu, udhaifu, yani asili ya mwanadamu ni kitu dhaifu, kuanzia udongo, umeelewa eh? Hamaim masnun, mwanadamu ameumbwa kutokana na tope inaitwa hamain masnuni, tope inayonuka, kitu kinyonge dhaifu ambacho mtu akikiona hana haja nacho. Kisha baada ya kutokea katika zoezi hilo tukawa manii, nutfa. Mnayaonaje manii? Tuko darasani hapa, kitu cha maana sana eh? Kila mtu akiaona unaweza kutembea nayo kusema manii yangu haya. Hutaki hata kuyatizama mara mbili mbili. Kitu kinyonge dhaifu. Kisha kutoka pale hupitia katika damu, ugeuka huwa bado damu najisi kamwe. Kisha hata ikishafinyangwa baada ya miezi mingapi unakuwa kitoto kama kimbwilimbwindu. Unajua mbwilimbwindu? Mpaka tunazaliwa unakuwa bado na unyonge, udhaifu. Kitoto unakiogopa hata kufaje, kukishika hivi. Unamtizama hapa, unaona mpaka ubongo unafanya unavyopiga pa. Yani mtoto wako mwenyewe lakini unamshika. Na mara nyingi wanaume wengi hawawezi kubeba watoto wao wachanga. Ujanja huo hatuna. Yaani unamshika kidogo tu, vipi hujamaliza kuoga? Analia huyu, kumbe unamuogopa. Unakuwa bwana mwanao huyo, mwanao wewe huyo. Na ukimuona mwanadamu wakati anazaliwa sasa anavyo finyangwa finyangwa na hizo nguo, haijulikani yupo kwenye joto wala yupo kwenye baridi. Mtoto mchanga lazima afunikwe sura yake, mifupa vyake, kanga ya mama, kitenge chake, taulo lake, tena kina umuoni unyonge ule. Tumeelewana eh? Allahu akbar. Yani unakuja huna chochote cha kuweza kujitetea. Mara nyingi wanaeleza mnyonge kusema, mnyonge kula, dhaifu kuona, huoni. Mtoto anazaliwa haoni, hasikii kitu anafanyiwa, na anakuja na sauti moja tu au neno moja tu. Vipi ile nga nga, umeelewa? Lugha ile kaongea mtoto wa Kizungu, mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kiswahili, mtoto wa Kijerumani, Mrangi, Mzaramu, Msambaa, wote tunakuja na lugha hii moja. Kama paka. Paka ana lugha gani? Paka ni ile ile nyau. Paka wa Kizungu wala ali ana yesi. Paka wa Kizungu ni nyau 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 nyau, tena ndo kakasirika hapo, na wewe ukilia kama nyau tu mpaka hatulali. Sasa jieleze basi, maana unafananishwa na mdudu. Paka yule akikupenda, akikwambia nakupenda, nyau. Hakupendi, nyau.
Na njaa, nyau, naumwa, na wewe unakuja kaa paka tu, unaumwa, njaa inakuuma, joto, yani huna lugha nyingine ya kujieleza, we nyau kabisa, kingi. Ndio udhaifu huu wanaosema baba hata kasoma profesa kabisa, kapewa uprofesa, lakini hawezi kufasiri ng'aa ya mtoto wake kwamba ng'aa hii ya ubwabwa. Au angalia ajabu ya Mwenyezi Mungu, mama peke yake alomzaa yule mtoto ndo anaweza kujua kutofautisha kati ya ng'aa zake nyingi. Mama, yani wewe ukishambeba yule mtoto akikuchagiza na zile ng'aa ng'aa ng'aa, ndio ushampa jina tena hapo eh? We baba Mbaraka, mama Mbaraka, mwanao analia huyu. Mwenyewe akija anamchukua kirahisi tu, anajua ng'aa hii ni ziwa, ng'aa hii nini, anamchukua anamfungulia hoteli yake, anampa. We uwezi. Wakati mwingine anajua kabisa kuna kidudu kimemuuma tena mgongoni, anafungua anakuta sisimizi. Kuna ng'aa, anawashwa na mikojo yake mwenyewe. Ng'aa, tumbo. Nani hapa anaweza kufasiri ng'aa za mtoto wake? Unajibana tu, me baba, me baba. Una ubaba wote? Anakupiga lugha huyu hujui. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu anasema huu ni unyonge, kwamba unajieleza wewe, hakuna anayejua isipokuwa mtu mmoja tu ndo anajua maana yake. Huu unyonge, na hakuna anayeweza kuyafanya hayo isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wote tulipenda tungezaliwa tungekuwa watu wazima tu, lakini no, anakupitisha hizi njia za makuzi. Anakuanzia na unyonge ule wa tope, unakuja unyonge wa manii, unyonge wa matumboni, hali ya kuwa wewe ni janin. Nani? Janini ni yule mtoto yuko tumboni, anaitwa janin. Alafu anazaliwa tifli, ndio hichi kitoto kichanga. Kiarabu yule chip anaitwa walid. Yule mtoto mchanga aliozaliwa jana, leo, juzi anaitwa hii walidi yangu mimi, walidi maana yake ni mtoto mchanga. Usije ukashangaa sasa mbona mimi mtu mzima anaitwa walidi. Tafsiri yake nitakupeni leo. Aliniambia mzee wangu kwamba mimi nilivyozaliwa aliniacha mwaka mzima hajanipa jina. Watu wanamuuliza, "E bwana, mtoto anaitwa nani?" Anamwambia mtoto. Kwani mtoto wako anaitwa nani? Mtoto. Ndo akaibadilisha mtoto ya Kiswahili ikawa mtoto ya Kiarabu, Walidi, ndo mpaka leo. Mswalie Mtume Muhammad. Historia zinatotuhusu wenyewe hizo eh? Kwa hiyo ndio ile aliyohitaji Firauni kumwambia Musa, alam nurabbika fina walidan, we Musa leo mtume, si tulikulea sisi wenyewe mchanga, walidan, yani ulikuja wewe tumekuokota walidan, hali ya kuwa ni nani? Falabithta fina sinin, ukakaa na sisi miaka kadhaa, kisha ukaondoka ukaenda kufanya matatizo. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ukaenda kufanya matatizo ukakimbia hapa. We si uliua mtu we, leo umerudi hapa eti nawe mtume. Akamkataa. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na unyonge, tumeueleza kidogo eh. Thumma, kisha jaala min ba'di dha'fin, akafanya baada ya unyonge quwwa, nguvu. Mkatoka katika marhala ya unyonge na udhaifu mkapata marhala ya nini sasa? Quwwa, nguvu, akakupeni nguvu. Thumma jaala min ba'di quwwa, ndio eh? Kisha akajalia baada ya nguvu dha'fan, mkarudi tena kwenye unyonge wa shaiba na Uzee. Yakhluqu ma yashau, anaendelea kuumba anachokitaka. Wa huwa alalimu, naye ni mjuzi mno. Alqadiru, muweza mno. Amemaliza aya hiyo hivyo. Alalimu maana mjuzi mno, anajua hukumu yake, hikma ya kuwaumba hivyo. Tena alqadiru, muweza wa chochote, na yakhluqu ma yashau, na anaendelea kuumba anachotaka. Hizi zinaitwa atwaru hayati linsan, atwarul yani vidato vya maisha ya mwanadamu. Uwe utakavyokuwa, ukiwa hai kwa muda fulani lazima upite umo. Hakuna kuwa mnyonge tu, lazima utakuja kwenye kuwa, na hakuna kuwa tu, lazima utarudi tena kwenye unyonge. Au ushamwona mtu kastak, ye ni mtoto tu tangu kazaliwa, hiyo iko peponi. Peponi wako wildanun mukhalladuna, kama walivyotajwa katika suratu Alwaqia. Wildanun idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun. Allah Allah Allah, Qur'ani tamu sana. Kuna wildanun, tafsiri zinakuja mbili pale. Kuna wildanun mukhalladuna, wildanun mukhalladuna, watoto wanaoishi milele hali ya kuwa ni watoto, hawakui. Pepo ina vitoto havikui. Na kwa nini visiwe? Kwa sababu moja ya starehe ya mwanadamu katika nyumba yake lazima awe na watoto. Nyumba inayokosa watoto ni nyumba ya huzuni. Mtoto ndani ya nyumba ana nini? Ana starehe yake na raha. Yaani zile tabu tabu, huyo huyo anapanda anashuka. Unaonaje? Ile yuko wapi? Basi vipo vitoto vinatembea peponi havikui. Jamani, msioingia peponi shauri yenu. Hutaki kumuona mtoto asiyokuwa. Sio mbili kimo. Msije mkaelewa vibaya. Sio mbili kimo. Mtoto na mambo yake ya kitoto vile vile. Mukhallad. Anabaki katika kitoto. Kuna wengine wanafasiri ni vigori wasiobaleghe. Umeelewa eh? Nice, unajua nice na maana yake naye. Lakini chukua hii wildanun mukhalladun, kitoto, watoto wasiokuwa bwana. Yaani wana mambo yale yale ya kitoto ndani ya nyumba. Mara kachukua remote kavunja, wewe umenunua jana. Ndio starehe ya mtoto ile. Sawa? Simu kama hii anajidai kuchezea chezea, kisha anaangalia uko wapi, anaenda kuitia katika sufuria ya maji. We, unaweza kumuua yule? Ngoja mimi nikuingizie simu yake sasa katika simu yako wewe katika bakuli la maji inakuwaje? Mara unarudi unamkuta kaning'inia juu ya kitanda, miguu juu, kichwa chini. Wewe anakutia taharuki. Ndio starehe yenyewe ndani ya nyumba ile. Juzi moja nimerudi nimemkuta mtoto wangu mmoja anaongea na paka kwenye TV.
Yani anataka kumfuta, mara azunguka kule nyuma kaingilia wapi? Mimi namtizama. Nini anaambia niache nitamkamata sasa hivi, utamkamata. Ndio starehe zenyewe. Mara unatia uji kaungua, unakimbizana wapi? Hospitali, roho inakudunda, ndio starehe. Wildanu mukhalladun. Lakini sisi huku hakuna wildanun. Na ingekuwa ipo wildanu mukhalladun, nadhani sidhani kama mtu wote mnapenda kurudi utoto, ndivyo sivyo? Kwa sababu utoto silaha yako moja tu, kulia. Ukitaka hela una kibwata kilio, watu unawakosesha raha mpaka wanakupa hela. Na kuna watoto wanalia bwana, Allahu akbar. Wewe mwenyewe ndio ushachoka, unataka kurudi ulale sasa. Ushamwambia mwenzio nikande miguu nifanyaje? Anaanza yeye kulia. Akulaliki hapo. Unabaki macho usiku kucha. Kumuua, utaki kumfukuza, utaki, ukitizama mwenyewe ndio umemleta. Bwana, hii yako. Maana naona umekumbuka mbali. Chukua, Mungu akubariki. Shabani bwana. Tumeelewana? Hapa duniani lazima tupitie katika unyonge wa utoto, baadaye tunaondoka tunakwenda kwenye nini? Quwa. Quwa ni nini sasa? Ni ujana. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin, kisha akajalia baada ya unyonge quwa, nguvu. Tafsiri ya mufassiruna wengi wanasema quwa ni ujana, yani utoto unakwenda mpaka anapofikia umri wa kubaleghe pale miaka 15. Akitoka hapo 15 mpaka 35, kipindi hichi kinaitwa kipindi cha kuwa, kinaitwa kipindi cha bwana, mpe Sharifu ampokelewe. Kipindi cha nini? Kuwa, nguvu, ndo ujana. Kwa sisi Waislamu, kwa maelezo yetu, ujana ni kuanzia hiyo miaka 15 wanasema mpaka 40. Ukishafika umri wa miaka 40 ushaingia katika kipindi kingine sasa cha utu uzima. Sawa. Kuna wengine wanasema pale ndo unakomaa sasa mpaka miaka 50 ndo zile nguvu zinaanza kuteremka. Nguvu gani? Nguvu za kufikiri, nguvu za kuona, uhitaji miwani labda uwe na matatizo, nguvu za kula, nguvu za kutembea, nguvu za kusema na kujadili, nguvu za kulima, kubeba, hata kuoa. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a fal. Muona wazee hawamo hapo. Hapo wazee hawamo hapo. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza gharama za kuoa na aoe. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakitabu vijana kwa sababu ndio wenye nguvu ya kutafuta, kuchakata, hata kuzaa. Tumeelewana eh? Kimaumbile. Ukishafika umri huo miaka 15 mpaka 40, kipande hichi hapa hichi unaweza kuoa, unaweza kufanya chochote. Nguvu hata za kutembea. Sawa. Na hata ukiona anavyowataja Mwenyezi Mungu watu wenye umri huo katika Qur'ani, utakuta wametumia juhudi kubwa sana. Mfano Saidina Ibrahim, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sisi waliporudi wale watu wa Namruzi wakakuta yale masanamu yao yamevunjwa. Ibrahim alikwenda aliyavunja yale. Vunja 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 vunja. Alafu akamtafuta mmoja mkubwa wao, akachukua lile shoka alilolitumia kuwavunjia wenzio akamwekea begani. Wale walipokuja Wakaona miungu yao, mwingine kavunjwa mguu, mwingine kavunjwa shingo kakatwa, mwingine pua. Lakini kutizama kuna shoka lile kubwa lile kaliacha. Wakaanza huyu kawapiga wenziwe. Mtu mmoja saa, kuna mtu anaitwa Ibrahim hapa, ndo inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu, sisi tumesikia kuna kijana mmoja, fatan, kijana, yuqalu lahu, anaitwa Ibrahim, twendeni tukamuulize. Wakamfuata. Vipi? Wakaja naye mpaka pale. A anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, Ibrahim wewe ndo mwafanya hivi hawa miungu yetu? Alisemaje? Qala bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhu in kanu yantiqun. Akasema amefanya yeye, amefanya yeye, muulizeni mkubwa wao, akisha akawatoa akili ikiwa wanatamka. Amefanya, yani amewafanyia kitu tauria, maneno ya mbele nyuma ya nyuma mbele, kama kwamba mkubwa wao ndo kafanya, waulizeni. Lakini pale pale amekubali, bal fa'alahu, alhau yaudu ila Ibrahim, amemfanya yeye Ibrahim, lakini huyu mkubwa wao huyu muulizeni ikiwa wanaweza kutamka hawa, msiwe na akili. Wakaambia wewe umefanya. Wakamchukua wakaenda kumtia adhabu ya moto, kwenda kumuunguza. Lakini mahalu shahid fatan, inna sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim. Msalimu Mtume Muhammad. Wametajwa vijana sana katika Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja ujana. Kiufupi niwaambie, ujana ndiyo nguvu ya kila kitu, nguvu ya kila kitu, kama nilivyosema. Hata kuabudu, ukitaka kuabudu nguvu yake ipo katika nini? Ujana. Ndio unaweza kuinuka, unaweza kukaa, unaweza kwenda hija. Leo pamoja na masikitiko makubwa, vijana wengi hatuabudu, wanangojea washakuwa wazee ndio utaona mtu anakuja msikitini hivi. Vijana wote wako nje wanabeba vyuma wale kule, hawaswali. Hata ukiondoka ukienda hija utakuta hasa Watanzania mahujaji wengi vibabu. Kule hakutaki mchezo, kule kunataka nguvu. Hija inataka nini? Ngoja nikwambie. Unajua bahati mbaya nyinyi wengi mnaonyeshwa picha ya pale Maka tu kwenye picha zenu za hija. Watu wanazunguka. Pale ni sehemu tu katika sehemu za hija. Hija ni ibada inayotaka muda na maeneo. Ni ibada inayotaka muda na maeneo. Muda fulani uwe eneo fulani, muda fulani uwe eneo fulani, muda fulani uwe. Sasa hilo neno tu nikikwambia hivi utajua kwamba kumbe kuna haja ya nguvu. Sawa? Haishii pale Maka kwenye Alkaaba. Hija siku zake ni 6. Siku ngapi? Siku 6 tu. Lakini ngoja nikutajie. Hata ukisikia mtu kaondoka sasa hivi hapa kwenda hija, hajaenda kuhiji bado. Huyu atafanya umra, atabaki Maka na Madina. Hija, mwezi wa hija unaanza kuanzia huo mfungo mosi, mwishoni mfungo pili kwenda kule. Lakini kipenga cha kuanza ibada ya haji inaanza yaumu tarwiya. Kuna siku inaitwa mwezi 8 mfungo 3. Mwezi 8 popote utakapokuwa unatakiwa uondoke uende eneo linaitwa Mina. Umeona hiyo? Muda na sehemu. Kwa hiyo mwezi 8 unatakiwa utoke popote ulipo upatikane eneo linaitwa Mina. Sasa kwa mfano uko pale pale Maka tu, nchi ya Saudia, kutoka Maka mjini kwenda Mina kuna kilomita 7. Sometime hakuna usafiri, unatembea kwa miguu. Haya mzee, unakumtembeza kilomita 7 iko? Unajua kilomita 7?
Kutoka Posta mpaka pale Ubungo pale Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 Mbezi. Imeeleweka? Yaani kutoka Posta pale inapoanza Morogoro Road pale. Kwa Bakhresa pale. Si ndio inaanza hii Morogoro, barabara ya Morogoro inaanzia pale. Ukipima kutoka pale mpaka Ubungo Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 ni Mbezi mwisho. Sasa babu, unatakiwa utembee kutoka Posta mpaka Mbezi mwisho. Hapo anatakiwa mtu mzima kijana. Haya, unalala pale Mina, unashinda pale, unalala pale. Mwezi 9 unatakiwa utoke Mina uende Arafa, zinaongezeka 7 nyingine, kilomita 14. Yaani kutoka Mina up to Arafa 14 kilometers, kilomita 14. Mzee Umari upo? Kahiji baba, kahiji, usingojee uzee. Unatoka sasa, unashinda pale Arafa mchana kutwa. Saa hizi unaambiwa haya, hamisha vilago, hamisha, nenda sehemu inaitwa Muzdalifa, kilomita 5. Nyie mnaonyeshwa pale Maka tu, alafu mnatiliwa na background labbaik Allahumma labbaik. Sasa watu wanahiji wale, kuhiji huku sawa. Unakwenda Muzdalifa, unalala pale chini, kama afya mbovu tunakuzika hapo hapo. Asubuhi au usiku au unatakiwa uondoke uende Jamarati, uende saba nyingine. Maana Mungu kapanga saba saba kule, utasema nini? Inna Allaha witrun yuhibbu. Unaenda kupiga kule mnara mmoja siku ile, kisha unarudi kule Mina kwa kwanza, kule kwa mwanzo, kwa kilomita 7 za mwanzo unarudi pale pale, una siku 2 mpaka 3 kutoka pale kurudi huku Jamarati. Sasa inategemea hema lako liko wapi. Kuna watu hema lake liko hapa, Jamarati iko Mbagala, na hapo hakuna gari, sijawahi kuona gari pale. Huyu nilikwenda naye, huyu alikuwa analia kwa muda. Siku hizi unakwenda unapiga unarudi, kesho tena unalia bwana wewe. Kisha ndio unakuja kufanya tawafu al-ifadha, unarudi kilomita 7 Maka, ukazunguke mara 7 tawafu, kisha raka 2 makamu Ibrahim, kisha unakwenda wapi? Swafa na Marwa, kilomita 1, nenda rudi mara 7. Ndio kila haji akirudi huku anaumwa, maana anatoka kambini JKT. Sijui mmenielewa? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inatakiwa ibada ifanywe na nani? Kwa sababu ndio ana kuwa, anaweza. Kwa hiyo nyinyi mlioachia wazee wenu mwapeleki sasa hivi mpaka wazeeke kabisa haoni, unaenda kumuua. Na wewe ambaye unaogoja, mimi ngoja nizeeke. Mtu mmoja ameuliza, wewe mbona uendi hija na hela unazo? Ah, mimi sijamaliza. Angalia usije ukamalizwa, kwa sababu haieshi. Sasa hivi una afya yako, nenda. Nenda, nenda rudi, nenda rudi. Tumeelewana? Tizama hata kuswali. Kuswali si kama tukus, kama mazoezi. Unasimama hivi. Kisha una rukuu, kisha unarudi tena hapa. Kisha unazama chini, unasujudu, kisha mtu mzima hiyo anapata tabu. Ndio utasikia mtu Allah anarudi juu huyo. Allahu akbar. Baada ya kusema bismillah sasa swala ishabatilika ile. Tumeelewana? Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Umeelewana eh? Nikasema ni nguvu ya kila kitu, hata kusoma, hata kusema, hata kujieleza. Sasa inategemea baadhi ya mfano watu wa United Nation Wao wanasema ujana kwao unaanzia miaka 18 mpaka miaka 32. Kisha kuna ujana wa 18 mpaka 45. Huyu anamuita mjana, kijana mzee. Kijana. Na wamepanga hivyo kwa sababu kila mmoja kwa ajili ya kupata hizo haki zao huko. Tanzania sasa hivi nimemsikia juzi serikali inasema Tanzania mtu anaanza kijana miaka 18 mpaka miaka 50. Imeongezwa kidogo kutokana na mgao wenu wa haki haki. 18 mpaka 50. Sawa? Lakini Kiislamu ni 18, 15 mpaka 40. 15 mpaka kipande hichi hapa. Na faida zake nyingi mimi naweza kukwambia mwanadamu akishafika umri wa miaka 40 hata mwili wake unaanza kupoteza vipimo asilia. Hapo tena ni kujiongeza madawa, ndio tena mambo kunywa maji mengi, usiache kupumzika, punguza sukari. Huku chini huku yote hayo hakuna hayo. Si inaeleweka eh? Huku chini huku yote hakuna. Huku chini unaweza kula sukari vijiko 6 namna. Lakini ukishafika umri wa miaka 40 mambo yashaanza kwenda alijojo, lugha ya Kiswahili. Kuwa makini sana hapo. Miaka 40 juu tuonyeshe mikono yetu. Watu wa alijojo. Msiogope. Kwani mimi ndo naua? Unajua tatizo lilikuwepo sasa, kuna watu wengi hawautaki utu uzima. Ukiutaka, usiutake, Allahu ladhi khalaqakum. Yaani kuna mtu akijizama kwenye kioo anajikataa, so ndio wewe huyo. Ndio Allahu ladhi. Yaani watu wanapata tabu. Mimi mzee, unaona nguo tena, kwa sababu kuna namna lazima ubadilishe hata nguo zako, uvae nguo za kizee. Lakini unamkuta mtu ana miaka yake 60 lakini bado kapiga t-shirt na jinzi, kavaa na kapelo, vinakaa vibaya ungejiona. Kwa sababu vipimo sio vipimo vya suruali tena. Hivyo ni vipimo vya shuka mzee, na kanzu na vikoi. Lakini unapiga mkanda nje. Wewe hujamwona mzee wa miaka 60 kavaa suruali anachekesha. Viatu hata kama saizi yake vinaonekana virefu. Na anavyotembea sasa kama jokeli. Baba, tafuta kanzu sasa au shuka. Kubali tu matokeo. Kwenda saluni na kupaka paka nini? Ya nini? Unagoma kuzeeka. Wenyewe hasa watu wa Dar es Salaam wengi wanakuambia uzee mwisho Chalinze. Lazima ukubali, hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yasha. Tumeelewana? Hata maneno ujue sasa mimi nina maneno ya kizee sasa basi. Ukubali shikamoo. Kuna mtu ukimpiga shikamoo, unataka kunyima nini wewe? Kwa unataka kupewa nini? Unataka kupewa nini? Shikamoo ndo yako. Eh? Shikamoo pia inakutia ghadhabu. Wacha wewe, wacha kutaniana wewe. Shikamoo, marhaba. Na raha marhaba uongeze ujambo baba. Wazee wenzangu hawajambo, msalimie babako. Ndio maneno polite ya kizee hiyo. So we unataka kunyima nini? Kwa hiyo unataka kupewa nini? Eh? Kuna maeneo hutakiwi tena kukaa wala kwenda. Tafuta wazee wenzio sasa. Sawa? Kama nywele zote zitakuwa nyeupe ziache. Kuna mtu anapiga kipara kila siku anaogopa asionekana nini? Na mvi. Ziache. Hazina dawa hizo. Umeelewa? Kuna kisa kile napenda kukitoa cha yule bwana aliyosema bakaitu ala shababi bukaa ainin fama nafaa albukaa wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Wanaosoma lugha ya Kiarabu hutumika sana methali hii au beti hizi katika kuelezea baadhi ya vyombo vya lugha ya Kiarabu. Anasema nimeulilia ujana wangu mimi kulia kwa machozi ya sana makelele.
Lakini kwa masikitiko makubwa kulia kwangu hakujanisaidia chochote. Kwa nini? Anasema natamani ujana urudi siku moja tu, ili nipate kushtakia namna uzee ulivyo nifanya. Anaulilia ujana wake urudi. Sababu yake unajua nini? Huyu alikuwa mtu mzima aliofiwa na mkewe, akawa baki na watoto wake wa kiume tu. Watoto wale wakawa wakipishana kumhudumia baba yao, kwa sababu mzee alikuwa kijijini na watoto walikuwa mjini wakifanya kazi. Kwa hiyo watoto wale walikuwa watano, wakawa wanapishana kwa zamu, mwingine anabaki mjini, mmoja anamhudumia baba yao, kisha anarudi, anakwenda. Siku moja yule mkubwa wao akawaambia, jamani, sikilizeni, hii ni tabu, ishakuwa tabu. Sasa mimi nafikiri nina ushauri ndugu zangu, wadogo zangu, mimi nina ushauri. Nini? Mwaonaje tukamshauri mzee aoe, kisha huyu mama yetu mdogo wa kambo huyu atatusaidia sisi kumhudumia baba. Kweli kweli, wakajadili pale, wakakubaliana. Sasa nani wa kwenda kumwambia baba yao? Wakakitafuta kiziwanda, mdogo wao wa mwisho. Akaambia, wewe, kwa sababu baba anakupenda wewe, nenda kamwambie, hii ni hatari. Basi yule siku ya zamu yake kakaa kule, akamhudumia mzee wake. Siku ya kuondoka akaambia, baba, mimi ninaondoka, lakini nina ushauri nataka nikwambie. Haya, unasemaje bwana wewe? Waonaje mzee sisi tukakutafutia mke ukaoa? Unajua baba alisemaje? Umejuaje? Umejuaje? Sallallahu. Umejuaje? Mimi ndo maana wewe, tizama sasa wazee walivyo. Mimi ndo maana wewe siku zote nasema wewe una akili kuliko kaka zako. Wale wakubwa tu, lakini hamna chochote. Unakuja kuliona hili mdogo. Kumbe yeye katumwa tu, fikra ya kutoka kwa mimi kila siku basi tu mambo, lakini wewe ndio hero wao. Akaambia, umekubali mzee? Nimekubali. Akarudi akaambia, jamani, mambo kule. Mzee kakubali. Kakubali. Basi wakatafuta mama mmoja katika shangazi zao, wakamwambia, akasema basi hamna neno. Kikatafutwa kibinti kizuri kidogodogo kinachofaa kumsafisha damu babu, kizuri kweli kweli. Kikaambiwa pale, bwana wewe unaolewa kwa kazi maalumu na nini, lakini ule mzee ana mali na nini. Unajua watoto hata ukiwatajia wewe unaenda kuzingazinga kilichobaki chote. Lakini uzuri sasa na kile kitoto kikawa kimesoma dini, akasema mimi ndio nilikuwa nataka babu kama huyo, maki hao wa kimjini wangenisumbua vijana wenzangu. Sasa hivi jamaa vijana hamtakiwi. Hamtakiwi. Vijana hawatakiwi kabisa. Na mabinti. Vijana meoza. Nimekaa hapo kidogo. Vijana hawatakiwi sasa hivi. Waongo. Hawana uvumilivu, siku mbili tatu kaacha. Wanalia. Yaani yeye ndo mume kaoa, siku mbili analia. Mimi siwezi, ataniua huyu. Wewe jikaze mtoto wa kiume wewe tu. Sisi tumekuozesha. Unalia lia nini sasa? Asante bwana. Mungu akubariki. Wallahi sasa hivi vijana Omari hamtakiwi. Unaoa siku mbili tatu unakuja mimi mwenzangu sijui mwenzangu, mwenzako aseme yeye sio wewe Ali Odido. Jikaze kidogo. Nimeelewa vizuri mpaka mnitunze hapa, siondoki mimi na nyinyi tu leo. Wallahi mnatusikitisha. Sisi tunatarajia wewe kwa umri wako na ujana wako uje hapa na wake zako wanne. Na wake wanne.
Wawili huku wawili huku, vipi? Anasema hivi vyuma vyangu. Ndio ilivyokuwa wazee wetu. Ndani ya miaka yako 20 una watoto zako 40. Mwapangia mambo, unawasomesha wote nini, unasimamia majukumu. Mswalie Mtume Muhammad. Ukitokea baba kaja na ndevu zako, kijana unachezea ufunguo namna hii. Natoka vipi mama nani unasemaje? Wake wanne huna. Kijana kama wewe. Kijana kama wewe. Hapo mimi nitakaa sana leo. Bado hainitoshi. Wallahi bila mimi nasikitika. Njoo ndugu yangu. Una wangapi kwanza wewe? Watoto 13, wake wawili. Takbir. Mje huku mje. Taka vidume kama hivi sisi. Njoo. Wewe wangapi? Huyu mimi bwana leo hapa she unakaa Kigamboni, ongeza. Ongeza. Wala sio vibaya kama unaweza kuwahudumia vizuri. Nipe hela hizo. Huyu nishamposea watatu wote kawashindwa. Kabla hajaoa anaambia mimi sijui nini baba huyu. Mimi nasikitika sana, kijana umri wa ujana unakupita hujaoa. Ndio mnatutia matatizo katika hapa leo nitakaa sana. Muda si upo. Ngoja. Salum, niko darasani hapa na maudhui mazuri. Nikitoka hapa nakupigia. Inshallah. Leo nimewashika. Una wangapi bwana? Wawili, watoto watano. Maliza nayo nafasi mbili iliyobaki. Mabinti wanatembea huko wengi sana, hawana waume. Nyinyi mpo tu hapa mnangojea nini? Bado haitoshi. Huyu anaokuja tangu alivyoniambia anaposa huu mwaka wa tatu. Ananibadilishia tarehe tu. Hivi sasa hivi umeniambia unaoa lini? Anasema Ramadhani ikisha. Yaani mpaka sasa Hamisi unazeeka Hamisi. Mwisho ndio unakuwa na vitoto vinakuita babu. Uviwezi vitoto. Vitoto vyenyewe hivi Gen Z. Umeelewa vizuri? Abu una hata mmoja na unene huu. Mtafute mtu akufanyie diet. Yes. Tumeelewana eh? Napenda jamani sasa msikiti ujae watu waliooa. Mtume anasema shirarukum uzabukum. Shirarukum, wanaokufanyeni matatizo mitaani ni wale mabachela wenu. Mabachela wale ndio sababu ya matatizo. Wewe una nguvu, unakula, unashiba, unalala peke yako kama dodoki. Unalalaje hivyo? Sikusamee hata kidogo. Hata akili inakosa utulivu. Ya Adamu uskun anta wazaujuka. Tumesoma hapa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ili ndio maana dunia unaona haina utulivu. Watu wanakwenda mbio boda boda. Wewe ukishaendesha boda boda yako ukirudi mtu akuoshe hiyo miguu. Haya, njoo bwana, nimekuona. Mpaka maneno yakuingie. Mpaka leo hujaoa unangojea nini? Mtu mmoja juzi kanambia hapa. Namwambia wewe bwana vipi? Asante, najua unao watatu. Mmoja wewe ongeze bwana. Asante. Namuuliza vipi? Asa, bwana mimi naogopa bwana nitachezewa na wanawake. Nikamwambia basi nisubiri kuchezewa na wanaume wenzio. Kama hutaki kuchezewa na wanawake wewe nichukue 5,000 potelea mbali, lakini ukaoe. Tumeelewana vizuri? Mimi bwana naogopa bwana nikioa bwana nitachezewa na wanawake. Sasa wewe usipochezewa na wanawake uchezewe na nani? Ndio akuchezee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mtu mmoja, mbona nilikuwa sikuoni wewe? Anasema mimi nilipotea kidogo. Ulikwenda wapi? Nimerudi tena? Imekuingia hiyo. Anambia mimi bwana nilipotea kidogo, nilienda kuoa. Nilikwenda Mtume akamwambia mtu mzima au mtoto tu? Akaambia Mtume, mimi nimemoa mtu mzima kidogo. Akaambia hala bikra, kwa nini usingemoa msichana mdogo? Tulaibuhu wa tulaibuka, tulaibuha wa ili ya kuchezee na wewe umchezee. Sijui mnanielewa? Maagizo ya nani hayo? Yangu. Mtume, kawe kijibiti kidogodogo kikuchezee chezee na wewe ukichezee. Unakaa na kidevu chako kama hivi, upate kitoto kinachezee chezea ndevu namna anazisuka. Unakuja wewe. Haya. Kuchukua hela. Kaongeza lakini watatu. Mmoja yuko njiani. Video inaruka hii lakini mmoja ikamweka muhoro isiye tena naunganisha. Yuko mmoja. Njoo Sheikh Salum. Wewe wangapi mwalimu? Mmoja. Ongeza bwana mwalimu. Hasa ukiwa handsome handsome. Mimi leo hata sina wasiwasi. Bago. Tumeelewana? Jamani vijana mwende mkaoe. Na wallahi niwaambie kwenye kuoa ndio kwenye mafanikio ya maisha. Ukioa ndio maisha yako yanakuwa mepesi. Kuna watu hawataki kuoa kwa kuogopa maisha magumu. Muongo. Mwenyezi Mungu kwa lugha yake anatuambia fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Mimi siku zote nawaambia ningekuwa mwanasiasa nagombania chama fulani kwa nafasi fulani, ima ubunge au diwani au, ningemuomba mwenyekiti wa chama changu aitie aya hii katika ilani ya uchaguzi. Ngaba hii aya tia ili tuwe tunaisoma soma, kwa sababu kila anayesimama kutuomba kura yeye anatuahidi maisha mazuri, ndivyo sivyo? Sawa Sheikh Jafar? Kila anayesimama, jamani, nichagueni mimi niwe mbunge wenu huko Kinondoni kwa sababu nitawafanyia maisha mazuri, miundo mbinu, afya zenu, elimu zenu, kazi zenu, ajira na kadha wa kadha. Ndio anatuahidi. Aya yenye yote hayo, aya yenye ni hii: fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni mabachela. Mungu anasema kwa amri, waozesheni wasiokuwa na wake, hata wale wafanyakazi wenu, watumwa wenu, wajakazi wenu, hakikisheni usiwe na mtu ambaye hana mke. Swali linakuja, tunawaozesha hawa hawana kitu, na maisha ya ndoa yanataka uwe na uwezo. Anajibu mwenyewe Mungu, yakunu fuqaraa, waozesheni wakiwa mafukara, hasemi wakiwa masikini. Juzi tulitaja hapa utofauti wa mtu masikini na fukara, hapa tulitaja. Sasa Mungu anakuja katika fukara, in yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri, sio wakiwa masikini, hata wakiwa hawana kitu kabisa, kwa sababu ya kuoa kwao, yughnihimullahu min fadlihi, Mungu atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un, Mungu ni mpana wa riziki, alimun, anajua maisha na mahitajio ya kila mtu. Takbir. Umeona chuma hichi hapa natembea tembea nacho, kina ngoma ngapi? Huyu kamaliza hivi, mwenye nyota nne anakuwa nani jeshini? Huyo ana hata wasiwasi. Unaona hapo anasikiliza darasa huko, anaambia hivi, wao hawajaoa ha? Unataka muone Sharifu, simama akuone. Unataka muone kwenye kamera? Huyo haogopi. Na misukosuko anaipata si midogo. Juzi nimeenda kumtoa polisi Central, mke mdogo kampeleka, na mimi nikaenda kumtoa. Ah, chuma kinakuja hicho. Bwana Kiomo huyu jamani, nilicheza naye mpira zamani, alikuwa anajua huyu. Chuma kina wangapi? Watatu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kiomo kaja mwisho kabisa. Wapo kina Sheikh Ali Muidini wakina nani, hawana wasiwasi. Mmenielewa wenyewe vijana?
Sio kukata mapanki tu na kupendeza pendeza, unapaka paka paka perfume. Oa, kwa sababu in yakunu fuqaraa yughni. Namaliza hapo, hii turudi katika kile kisa cha mzee tumalize darasa eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, thalathun thalathun thala, watu namna tatu. Thalathun, watu wangapi? Haqqun ala Allah, kama ile wakana haqqan alaina nasrul mu'minina tulioisoma juzi sijui jana, iko katika hadithi ya Mtume hapa. Thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia. Watu namna ngapi Mungu amejilazimisha kuwa? Wa kwanza kabisa, annakihu yuridu al-afafa, kijana anayeoa kwa kuikimbia zina, huyu Mungu anamsaidia. Mnanielewa vijana? Huyu Mungu anamsaidia, maisha yake yatakuwa safi tu, kwa sababu anaingia kwenye ndoa kwa kukimbia zina, hana sense tano. Lakini Mwenyezi Mungu, mimi nakula na shiba, tena nakula mihogo, natafuna nanasi na karanga, na nikipita hapo getini napata namba 2, kuna juisi ndio namba 2, namba 1, namba 3. Unauza siku hizi ile sonyo? Yeye anawauzia wenziwe tu, awaulize na kuuzia hii ushaoa. Thalathun haqqun ala Allahi anhum. Wa kwanza ni yule anayeoa kwa ajili ya kukimbia nini? Uzinifu. Wa pili, walmujahidu fi sabilillah, na mtu anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kusomesha kama hivi, kuswalisha, kutoa mawaidha, kufanyaje, kujitoa kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Asante bwana, sura yako naona utakuwa bwana harusi sasa hivi. Sawa sawa, mmenielewa vizuri jamani? Na watatu, almukatabu yuridu aladaa, mtumwa alioambiwa na bwana wake, wewe ni mtumwa, lakini ukinipa 5,000 mimi nitakuacha huru. Huyu Mwenyezi Mungu anamtafutia sababu, anajikuta anapata tu 5,000 ili awe huru. Tumswalie Mtume Muhammad. Turudi kule sasa. Yule kijana akamwambia babake, mzee, mimi naona tukuozeshe. Akasema, umejuaje? Na hili jambo zuri, mimi nilikuwa nataka tu kuoa, lakini nilikuwa nawaogopeni watoto wangu, lakini kama safi. Akatafutwa binti mzuri kabisa. Binti kwa bakti naye akawa anataka kuolewa na nani? Na mzee, kwa sababu anaenda kulelewa. Basi akaolewa. Cha ajabu sasa, tunarudi katika aya yetu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin. Huyu mzee alikuwa akishaingia katika hii dhaifu, kishatoka kwenye kuwa amekwenda kwenye nini? Mnyonge. Lakini ndo kaoa jana, lakini yeye ni dhaifu. Nirudie hapo. Ameingia usiku na bi harusi aliyopakwa hina sio wa kawaida, kitoto kidogo, zinaanza story. Karibu, karibu, karibu mjukuu wangu. Haya, mume tena anamkaribisha mkewe, karibu mjukuu wangu. Uliniambia unaitwa nani vile? Mimi naitwa Maimuna. Mlizaliwa wangapi kwenu? Tulizaliwa watano. Ah, vizuri. Umependeza. Hizi piko na hina kakupaka nani? Jamani, haya ndio mazungumzo ya bwana harusi na bi harusi usiku wa kwanza. Na kuulizeni ndo hayo. Babu usiku kucha anauliza maswali tu. Hivi umesoma mpaka darasa ngapi? Asubuhi wanakwenda kumtizama wale watoto kwa kujua jana baba akaoa tutamkuta ngai ngai, eh? Wamemkuta mnyonge analia kuliko siku alofiwa na mama yao. Niko hivi. Mimi ba mpaka wale watoto wakaona tabu, kwa nini wamemwozesha huyu mtoto kaenda kumtukana. Lakini watoto wenyewe siku hizi wanamtafutia matatizo bure yule mtoto. Wazee wenzao wakamwita, vipi babu, mbona hivyo? Sio tulikuwa tunajua leo ungeamka kijana shababi. Sasa bakaitu ala shababi bukaa aini, Fama nafaa albukaa wala nahibu laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib. Anasema nimelia sana usiku kucha mimi wa kukaa kumuuliza maswali yule mtoto kama mwalimu wa shule, mimi enzi zangu mimi yule mtoto yule Sasa nimeulilia ujana wangu, ungerudi jana tu usiku ili afanyeje? Afanyeje? Cha ajabu sio hayo unaofikiria wewe, sio hayo. Anasema nimetamani ujana urudi siku moja tu niushtakie namna uzee unavyoniadhiri. Yaani ungekuja ujana, unaona uzee unavyonifanya hivi, chombo hichi mimi nakiangalia tu. Mswali Mtume Muhammad. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Mwenyezi Mungu ametueleza vitu ambavyo ndivyo tunavyoishi navyo na hakuna anaweza kuvikanusha hivi Wote tunapitia njia hizi, lakini siri ya mambo haya tunatakiwa tutulie tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani yote anaeleza haya Mwenyezi Mungu ili mtu apate kujua Mungu yupo na amfatishe. Anapomwambia afanye kitu akifanye, mwambie kitu fulani asikifanye na asiki, kama alivyosema katika aya nyingine. Hii hapa kaisema kiurefu kwa kupitisha Tauran. Nyingine akasema tu lima la tarjuna lillahi waqaran wa qad khalaqakum. Za kwa nini hamtulii mkamwabudu Mungu wenu ihali Mungu amekuumbeni atwaran, unyonge, nguvu, unyonge, umauti. Kwa nini hamtulii? Lima la tarjuna lillahi wa qad khalaqakum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wafikum lima qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شر وأكرم الرضا منك العيون وقض عنا ربنا كل قبل أن تأتينا رسل المنون وفر سر أنت كرام من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء على صحب المصابيح الغرر علم سري وآفا مستجيب الداء ربي ربي فهمنا علوما برسول الله وحلل عنا المشكل. Na mawili, la mwanzo ni lile nilisema jana kuhusiana na ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Kombo. Nilisema leo hizi zote namtangulizia yeye za Kombo hizi, na kuna bwana mmoja jana alinitumia 20,000 kupitia katika simu yangu hii hapa, na kama kuna mwingine ataendelea tumsaidieni huyu bwana Kombo, na mke wake kajifungua kafungua watoto mapacha. Basi inshallah kwa bwana Kombo Okay. Mimi naelewana naye, tushaongea mambo hapo. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zetu wa Kirinjiko alumni wakina bwana Sebo hawa Wanatualika iftar gala siku ya tarehe 8 Jumapili, itakuwa Jumapili tarehe 8 katika ukumbi wa Mayfair Mikocheni. Inshallah wana vitu wanakuja na kama madarasa pia. Mimi nitakuwepo pale na kipindi nitakuwepo siku hiyo. Kabla ya kuja hapa darasani nitaanza kule mchana Jumapili. Watakuwa kuna madarasa, kuna vitu vingi wanataka kuzungumza Uislamu, mirathi, wa vitu vingi sana. Ni vijana wa Kiislamu wanaotokana shule au moja wa Kilinjiko. Kwa hiyo wanatualika sote. Shughuli ile itaanza saa 5 mpaka wakati wa futari siku hiyo ya Jumapili. Na mimi ni kama mdau pia nawaalika. Tunaweza tukaanzia kule kisha tukaja darasani kisha tukarudi tena kufuturu kule kule. Takbiri siku ya Jumapili. Nyote mnaalikwa, mnakaribishwa. Asanteni. Habari ya Kombo.